Na tukisonga mbele, zaidi ya kina mama 6,000 hufariki kila mwaka nchini wakati na baada ya ujauzito, kulingana na ripoti ya utafiti iliyofanywa na Wizara ya Afya kati ya mwezi Julai mwaka 2018 15 na mwezi Juni mwaka 2016 katika hospitali mbalimbali nchini, kwa kuangazia vifo katika hospitali hizo mwaka 2014 ni vifo 444 kati ya vifo 945 pekee viliangaziwa. Niliweza kutembelea familia moja iliyopoteza mpendwa wao baada ya kujifungua katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi, na kukuandalia taarifa ifuatayo. Hapa ni nyumbani kwa wazazi wake marehemu Ann Jeruto. Ni eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi.
Sawa.
Mwenda zake Ann aliyekuwa mwenye umri wa miaka 37 na mama wa watoto watatu alirejea nyumbani kwa wazazi wake wiki moja kabla ya kupata maumivu ya kujifungua tarehe 15 mwezi Februari mwaka 2018.
Enda kuanzia Mosoriot Hospital ya hapo. Tulienda muda ya saa 11 tukakaa huko saa 2 mpaka saa 6 ya usiku.
Baada ya muda huo wote, Jane alielezwa kuwa mwenda zake alifaa kusafirishwa hadi katika hospitali nyingine.
Kwa maternity wakakaa karibu dakika 30, nusu saa, alafu wakaona ni ngumu, wakachukua yeye kwa theater.
Baada ya upasuaji mtoto alikuwa salama, ila mamake alikuwa na tatizo la kupumua. Ndipo wakaamua kumpeleka katika hospitali ya mafunzo ya rufaa ya Moi jijini Eldoret, ambapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Lying there with all the machines really broke my heart. Nikakaa tena nikasema siwezi rudi nyumbani, let me still wait a bit mpaka jioni at least nimuone.
Jana yote mpaka jioni akashindwa, akaenda akaaga.
Wazazi wake Ann ambao sasa ni wakongwe wameachwa na jukumu la kumlea mtoto Emmanuel ambaye ana umri wa wiki moja pamoja na dadake mwenye umri wa miaka 13.
Unaona sasa ya nani inakuwaga.
Ili kuweza kujua zaidi kuhusu maisha ya marehemu, tulifunga safari kuonana na mume wake katika eneo la Kapkakoron, kaunti hiyo hiyo.
Ko ngalen mabate anan ne.
Kulingana na mume wake marehemu Rogers Rono, Ann alikuwa mwenye bidii sana.
Na mtu mwenye atanichungia mtoto kwa vile niko kwa nyumba peke yangu. Watoto wenye niko naye nafikiri nianze sasa, nitajifikiria nitaanzia wapi. Kwa vile mama alikuwa ni mtu wa bidii sana, wa biashara ya kusuka nywele na hii kazi kidogo kidogo. Ilikuwa the source kubwa ilikuwa inatokea kwa mama zaidi, haikukuwa kwangu.
Rogers anahuzunika sana kuwatenga watoto wake wakati huu, kwani amelazimika kubaki na mtoto wao wa kiume Dennis Kimutai mwenye umri wa miaka 16.
Huyu mama alikuwa akipenda watoto wake sana wakiwa pamoja. Sasa nimeona imekuwa ni shida kubwa sasa tukigawanya watoto, mwingine ako huko na mwingine huku, na ni kwa sababu ya hii kifo ilitokea ghafla. Hata natamani sana ni wasanye watoto wangu wakae sehemu moja, lakini labda kasoro sasa ni kutunza.
Kimutai ambaye yuko katika kidato cha pili amehuzunika sana na kifo cha mamake.
Mimi naomba tu kama mtu mwenye ako na msamaria mwema atusaidie, atusomeshe ili hata sisi at least tukue watu wakubwa tupate kazi na tusaidie baba.
Kisa hiki ni kimoja miongoni mwa visa vingi ambapo familia zinapoteza wapendwa wao wakati na baada ya ujauzito. Utafiti uliofanywa na kutolewa na Wizara ya Afya umeashiria kuwa sababu kuu za vifo hivyo ni pamoja na kuvuja damu kwa wingi kwa asilimia 51.1, shinikizo la damu kwa asilimia 19.7 na maambukizi mengine yanayochangiwa na ujauzito kwa asilimia 12.5.
Aidha, kulingana na ripoti hiyo, pia asilimia 92.4 ya vifo hivyo vilitokana na kukosa huduma bora za matibabu, huku asilimia 50 ya vifo hivyo vikitokana na kina mama hao kusafirishwa kutoka hospitali moja hadi nyingine. Kulingana na ripoti hiyo, asilimia 8.9 ya kina mama waliofariki ni wenye umri wa chini ya miaka 20, huku asilimia 42.4 ambao walifariki walikuwa katika ujauzito wao wa kwanza au wa pili.
The commitment is for us to be able to reduce the maternal deaths in our facilities by 50%. In mother and child is investing in the family, is investing in the nation.
Mwenda zake Ann ni mmoja wa kina mama zaidi ya 6,000 ambao hufariki kila mwaka wakati na baada ya ujauzito.
Hey, hata mtoto mzuri.
Emmanuel ni mmoja kati ya watoto wengi ambao huachwa na kina mama zao pale wanapofariki baada na wakati wa kujifungua, huku jukumu la kuwalea watoto hawa likisalia kuwa ya familia. Nikiripotia Mwanga wa Ebru nikiwa katika eneo la Mosoriot, kaunti ya Nandi, naitwa Nuru AbdulAziz.